Juga.
Sawa. Yes, of course, mimi ni Twali karibu mjani wangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo ameziona timu zetu zote nne ambazo weekend hii zitakuwa na vibarua vigumu. Young Africans watakuwa ugenini dhidi ya Vital O pale Chamazi Complex, lakini Coastal Union wao watakuwa Angola wakicheza na miamba ya Angola, lakini wapo hapa nyumbani Azam FC ambao wao watacheza na APR ya Rwanda. Hawa ni wakilishi kutokea kwenye nchi yetu kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi ni renki za CAF zimetoka na sakata la Awesu Awesu. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Wema kabisa.
Alhamdulillah.
Tumeshuhudia ngao imetupa mwanga mzuri kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Weekend hii timu zetu tatu zitashuka dimbani kucheza michezo yao ya awali. Yanga dhidi ya Vital O ugenini, lakini ni kama nyumbani Chamazi pale. Kikanuni Yanga atakuwa yuko ugenini, lakini kimazingira yuko nyumbani. Coastal yeye yuko kule Angola, lakini Azam atakuwa na vita kubwa sana na APR ya kule Rwanda. Kwako unazitafsiri vipi mechi hizi?
Mechi nzuri, mechi nafikiri nikiangalia kwenye mechi Costa ambao wako ugenini kweli watakuwa na mechi ngumu sana. Na kwa timu yao nilivyoiona, ninaamini kuna vitu bado wanatakiwa wabadilishe, lakini bahati nzuri walipata test kutoka kwenye michuano ya CECAFA, wamepata test nzuri kutoka kwenye michuano ya Ngao. Ninaamini kuna kitu watakuwa wamekitengeneza kwenda kwenye hii michuano. Coast kwa kweli ndio wako ugenini na kwa level ya Angola ushindani utakuwepo, lakini bado sina hofu nao sana kwa sababu wanatoka ligi kuu Tanzania bara ambayo inadhaminiwa na NBC. Kwa sasa ligi yetu ni ligi kubwa, kwa hiyo timu inapotokea hapa inapaswa ndio ihofiwe na timu nyingine zote isipokuwa za kaskazini, kwa maana ya Egypt, Morocco na Algeria na Tunisia, yes, except Libya zinapaswa kuogopwa. Kwa hiyo hata timu ya Tanzania inapokwenda kucheza Angola bado ushindani utakuwepo au utakuwa upinzani mkubwa kutoka kwa timu yetu kwa maana ya ubora wetu sisi. Hii uliona hata kipindi kile kina Namungo walivyofanya, uliona hata kipindi kile Biashara alivyofanya, na alitolewa kwa rafiki wa kushindwa kwenda kucheza, lakini kwa level aliyoonyesha ugenini kule uliona alichokifanya. Kwa hiyo ninaamini Coast watafanya vizuri kama watakuwa wamejiandaa, lakini lazima wajue kwamba wako kwenye upinzani mkubwa. Lakini ukirudi kwa mechi nyingine, manake ni mechi ya Azam. Azam wanapaswa kuwa makini, wanapaswa kuwa tayari, wanapaswa kubadilisha vitu vingi sana kwa sababu kwanza wamebahatika kupata testi nzuri sana especially katika ile mechi ya Ngao ya Jamii ya fainali. Ile mechi ilikuwa kama kengele kwa Azam kwa sababu level waliokuwa wanakutana nao ni level ya Champions League ambayo ni Yanga. Na kwa mechi walivyoicheza ilionekana kabisa kwamba kuna sehemu kama walipoteana hivi. Na ukiangalia kujifunga bao mbili kwenye mechi moja kwa sababu ya pressure, hakika inaonyesha kwamba kuna kitu fulani mnakikosa. Kwa sababu mimi bado nachukulia hata ile bao la Aziz Ki ni kama on goal ambayo alijifunga Bangala. Kuna vitu vingi, kuna makosa yanajirudia kwenye defense, kuna makosa yanayofanana kwenye defense yao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Azam wanatakiwa wavirekebishe na wasiwadharau APR. Wewe unaweza kuwa shahidi, umeona kwenye michuano ya Kagame, umeona aina yao ya uchezaji, tumewaona kwenye mechi wamecheza dhidi ya Simba, kwenye Simba Day, bado ni timu nzuri ambayo imepata advantage ya kuimarika kupitia hapa Tanzania. Kwa sababu ukiangalia mazoezi makubwa ya APR wameyafanyia hapa Tanzania kwa maana ya michuano ya CECAFA ile Kagame Cup, lakini pia hata mechi ile ya Simba Day kwa maana ile pressure ambayo pia Azam hawawezi wakawapa APR pressure hiyo ya mashabiki, lakini watakapokwenda Kigali pia hapawezi kuwa sehemu nyepesi. Azam lazima wahakikishe wanafanya vizuri hapa kwanza, kwa sababu kule hakuwezi kuwa kwepesi. Kwa hiyo wanaweza kusema Azam ndo wana mechi ngumu zaidi kwa maana ya timu ambazo ziko zitakazocheza Tanzania. Kwa Yanga kupata nafasi ya kucheza nyumbani na nyumbani ambayo ndio nyumbani na ugenini, mi naona kwamba ni advantage nyingine ambayo kwangu naichukulia kama mazoezi mazuri ya kuimarisha Yanga kwa ajili ya mechi zinazokuja, kwa sababu Yanga kucheza Chamazi afu wafungwe na Vital afu waje wacheze tena Chamazi, yani itakuwa ni jambo la kusikitisha na la kushtua sana, si Tanzania hata Afrika nzima, kama Yanga itashindwa kuitoa Vital O ambayo wanacheza nao Chamazi mechi zote mbili. Vital O wenyewe ambayo kwanza haijafikia level ya Yanga, lakini Vital O wenyewe hiyo imeuza wachezaji wake sita wa kutegemewa. Kwa hiyo maana yake sasa hivi wana wachezaji wapya, alafu bado waje waifunge Yanga hapa, itakuwa ni jambo la la kusikitisha sana. Lakini ninachokifurahia kwa Yanga kwamba zile mechi zote za awali walizocheza, kama nakumbuka, nafikiri kwa timu ya Sudani, baadaye wakaja wale Asas, hawa zilikuwa timu ambazo zinaweza kuziweka kwenye level ya underdogs kwa maana ya vibonde, na wao Yanga walipokutana na kibonde wanamshindilia kweli kweli, yani hawafanyi ule utani. Hicho tu mimi ndio kinanipa moyo kwa Yanga kwamba hupaswi kuwa na hofu na Yanga, kwa sababu wakikupata wana nafasi ya kukupiga ngumi 10, lakini kuna nafasi ya kupitisha mkono afu waweke na nyongeza 2 3, basi wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo inanipa matumaini kwamba Yanga watafanya vizuri na kuwavuka Vital ikawa sehemu kama ya kujiandaa vile.
Sakata la Awesu Awesu na leo ndio dirisha linafungwa. Tumesikia pande zote mbili, lakini kamati imeamua Awesu Awesu ni mchezaji wa KMC. Kwako una maoni gani?
Mimi nafikiri sijawahi kwanza, mimi nafikiri kila mara kwenye kamati Simba wewe inashindwa. Yaani mimi sijawahi kusikia kwenye hii kamati ya Mzee Said Sudi Simba ikafanikiwa kushinda kwenye kesi
Umeshinda juzi kesi ya Mashaka Mashaka.
ya Mashaka, na yenyewe najua itakuwa ni pressure tu nyingine, lakini kama katika kesi 10 wanashindwa wanashinda moja, kuna shida. Lakini mimi ushauri wangu ni kwamba Awesu Awesu, mimi ninachokiamini Awesu Awesu atacheza Simba, ninaamini kabisa hivyo, lakini ni vizuri sana kufuata utaratibu. Hata na wao Simba tunawaambia kwamba kama kuna uwezekano wa kufuata utaratibu basi ni vizuri, kwa sababu KMC wako Dar es Salaam, Simba wako Dar es Salaam, hawa wako Ilala, hawa wako Kinondoni. Hata kiongozi mmoja wa Simba angeamua kupanda bodaboda kwenda kuzungumza na viongozi wa KMC ingekuwa inawezekana. Hapa kinachoonekana kuna issue ya ukubwa na kujisikia au kujiona mkubwa zaidi ya mwingine, lakini ni vizuri wakamwangalia Awesu Awesu anataka kwenda kucheza wapi, wakampa nafasi akacheza sehemu anayotaka, na kwa level aliyosikia kwa muda aliyoitumikia KMC anaweza akacheza Simba sasa hivi, na ndio nachoamini mimi kwamba atacheza Simba. Lakini vizuri sana kwa viongozi wa Simba na wao wakafata utaratibu ulio sahihi.
Tumeona renki zimetoka. Simba bado yupo kwenye nafasi na namba 7 pale. Watu hawamuoni Yanga, wanajiuliza imekuwaje hapa.
Kwa nini wanataka, unajua mashabiki wa Simba na Yanga, kwani kila unapomuona Simba lazima na Yanga awepo? Kama wanahitaji kumuona Yanga wanapaswa kuwa na subra, kwa sababu muda ukifika Yanga watakuwa pale, na kwa Yanga wanavyopush sasa hivi, wanavyokwenda na mwendo wao huu, kama watakuwa consistently misimu mingine mitatu inayokuja, ninaamini watafikia Simba hapo walipo. Simba hapo wamefikia kwa matofali ambayo wameyapigania, si ndio? Simba wamekusanya points kuwa hapo pale. Haufiki tu kwa sababu unajulikana, una mashabiki wengi au kuna watu wanakusupport. Na hii ni sehemu ya kuonyesha kwamba timu zetu zinatakiwa kufanya kazi zao kwa kuwa na mwendelezo ambao utazisaidia kuendelea kuhesabika na kufahamika Afrika. Kwa hiyo naona Yanga wanakaribia, lakini wanaotaka Yanga ifike hapo wavumilie, kwa sababu haufiki hivi hivi, unafika kwa kupata idadi ya point. Idadi ya point za Simba ndio zinaifanya iwe pale, na hii ni kuonyesha kwamba unapozungumzia michuano ya kimataifa, tegemeo letu namba moja au mkubwa wetu kwa hapa Tanzania ni Simba, alafu anafuatia Yanga. Kwa hiyo Yanga kama wanaweza wakajitahidi wakaivuka Simba hapo, yote inawezekana kwa sababu kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo wenye hamu wanapaswa kuwa na subra.
Tumalize, usajili unafungwa leo. Aishi Manula bado hatujajua mustakabali wake. Una chochote cha kuzungumzia?
Mimi si nafikiri nishalizungumzia, na kwa sababu Aishi Manula hayupo, mimi ninaamini hayupo na hatuwezi kumuona, kwa sababu kama Simba kipa wameongeza kipindi kile ameumia Ayubu, alikuwa anatarajia kumuona anarudi, lakini kama hajarudi Manula na amekuja Musa, si ndio? Maana yake nafasi ya Manula haipo kabisa. Kama Simba wameamua kumuondoa Manula, mimi ushauri wangu ulikuwa kwamba wamwachie, wampe nafasi akaendelee kwingine, ilikuwa ni rahisi zaidi kufanya hivyo. Sasa mpaka sasa hivi bado hawajafikia uamuzi, sijajua nini kinaendelea hapa, lakini bado mimi naendelea kusisitiza. Inawezekana unajua, unasikia kuna tuhuma ama Manula akafanya hivi na kadhalika, lakini bado hata kama Manula kuna kitu alikosea, lakini bado ana heshima yake ndani ya Simba. Kuna vitu vikubwa amevifanya ndani ya Simba, kuna heshima anapaswa apewe ndani ya Simba. Kwa hiyo ni vizuri kuachana naye vizuri, wakampa heshima yake, na hata kama ataondoka basi itakuwa na ile picha nzuri ya kwamba kama unawafanyia kitu kizuri wana Simba, siku ya kuondoka, hata kama ulikuwa umekosea, basi wanaweza wakaachana na wewe vizuri na ukaendelea na maisha yako.
Basi mimi nikushukuru, lakini tusubiri Jumatatu baada ya weekend kupita.
Tuiombee iwe weekend njema, maana nilisikia mna mjadala wa kina Mukwala, kina nani, na ile propaganda ya kuonyesha Mukwala ni mchezaji ambaye hafai kabisa. Nafikiri ilikuwa ni sehemu ya mazungumzo ambayo watu walipelekewa, alafu na watu wakawa wamepanic. Mimi siamini hivyo. Kama mchezaji ametoka kuwa mfungaji bora kwenye ligi fulani, Afa akashindwa kuja kufanya vizuri kabisa. Inaweza ikatokea, lakini huwezi kusema huyu ni mchezaji mbaya. Unapomsajili top scorer, anapokatokea ameshindwa kufanya vizuri inawezekana, lakini kwa kipimo tu ulichompa nafikiri muda bado. Na nikwambie kitu kimoja, naendelea kulisisitiza hili, Watanzania wengi bado hawaamini ligi kuu Tanzania bara ni ligi bora kuliko ligi ya Rwanda, ligi ya Uganda, lakini Zambia, Kameruni, Nigeria, Mali, hawa ligi zao zote hazifikii ubora wa ligi yetu. Mchezaji yoyote anayekuja hapa huwa anatakiwa kuanza kupandisha, kupata kitu ili kuwa bora. Kwa hiyo hawa kina Mukwala kama ilivyokuja wachezaji wengine, kama mnakumbuka msimu mmoja uliopita Aziz Ki alikuwa anaanzia benchi, alishindwa kuendana na ubora wa ligi yetu. Baada ya kucheza kwa muda fulani amekaa sawa, sasa hivi amekuja kuwa MVP. Kwa hiyo hata hawa wachezaji waliokuja wengine wa Simba wako wataweza na wako watashindwa, lakini katika watakaoweza wanahitaji muda, kwa sababu ligi yetu hii ni kubwa kuliko ligi walizotoka wachezaji wote.
Kwa uchache mzungumzie Ateba.
Ateba bana, mimi sijawahi kumuona akicheza. Baada ya kusikia Simba anataka kumsajili, nikaenda kuangalia kwenye video zake namna anavyokwenda. Mimi kwa kifupi nimevutiwa na ile hamu yake na mikimbio yake. Ni yule mchezaji type kama ya Mayele vile unavyomuona. Anakimbia au kidogo yeye kwenye skills anakuwa bora zaidi. Nitaka kusema kama Dube kwenye mikimbio, lakini kwenye skills anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa atakuja kuleta ushindani, lakini na yeye pia nataka nikwambie Ali, bado kuna kitu atatakiwa kukiongeza ili kuwa bora kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ligi yetu jamani, si mchezo hii. Si nyinyi mnasema sijui anakimbia huyo, sijui ana nini. Sasa ligi yetu sisi hapa mtu akija lazima aongeze ubora, lazima awe ana muda ili aweze kufanya vizuri. Katika wachezaji 10 waweza wakaklik wachezaji wawili watatu, lakini wale 7 wakastruggle kuja kupata ubora ambao unatakiwa.
Shukrani.
Asante sana.